Anapewa koka kule na Kevin Tondi, achukua mali anaondoka nayo, lakini wanakuja watatu watatu hivi wanachukua mali dhidi ya Rashid Chama, anagongwa kichwa kule, nafasi nyingine tena kwa Mtibwa kule, anajisetia kule Magata. Magata we, taka fanza nini wewe? Wanaadhibiwa KMC, wanaadhibiwa kweupe. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala kinyanyuka, bonge la bao, lakini mashabiki wao pia. Tizama namna ambavyo walishindwa kuondoa mpira kwenye eneo la hatari. Walinzi hao wa KMC, Fredrick Magata, mpira ukajaa vizuri kabisa mguuni, akatandika kwenye nyavu hiyo hapo, alishindwa kuondoa Baliko Hans, lakini Juma Shemvuni akiutizama Fredrick Magata hawezi kuiona ile. Ismail Bombona, Datius Peter anaiweka chini chini kule, anayepitia Kasim Msafiri, Msafiri, Kasim Msafiri, lakini kataliwa kule, maridadi sana, cheza imara, lakini kwenda kupata maumivu. Ameanza kona fupi, Saidi Mkopi anaekewa Saidi Mkopi, Saidi Mkopi anakwenda kuichapa kule, gonga kichwa, chuma cha pili, chuma cha pili, what a finish, what a finish, na anajisafisha kabisa, what a finish. Oscar Masai the captain, Oscar Masai anaonyanyua mashabiki wa Mtibwa Sugar wakiruka kimasai kama alivyo jina lake Oscar Masai. Kuna mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima, lakini hali kadhalika mkuu wa wilaya Morogoro wako hapa. Kona fupi ambayo alikwenda kuianza Saidi Mkopi, Datius Peter akainyosha ile Saidi Mkopi, kichwa cha Oscar Masai kikajaa kambani. Mbili. Saidi Mkopi alinyanyua ile Oscar Masai kama alivyo Masai ambao amefanya mabadiliko akiingia Akram. Haya, ngoja tuone Saidi Mkopi anaimimina ndani kule, imejaa kambani. Saidi Mkopi kabla kidonda kijapona amekiweka chumvi tena. Saidi Mkopi anaandika chuma cha tatu kwa Mtibwa Sugar KMC. Shughuli imekuwa ndio hivyo. Mlinda mlango Ismail Bombona ambia vipi? Tizama free kick ya viwango alipitisha kwenye ukuta juu pale.
Dakika ya 48 mchezaji namba 45 Said Yusuf Mkopi anaipatia Mtibwa goli la tatu.
Ismail Bombona hakuweza kuiona. Saidi Mkopi akiandika bao lake la tatu katika michezo 14. Alienda kuweka moja kwa moja, mlinda mlango akaogolea tu hivi kama anaogolea baharini.
Mtibwa 3 KMC 0.
Ismail Bombona angefanya nini pale? Hiyo hapo ilizungushwa kwenye ukuta ule. Ni nadra sana mlinda mlango kucheza mipira namna hii. Haya, anapita nayo kule Karamu, lakini kwenda kugongana kuna mwamuzi anasema ni weka hapo, ni mkwaju wa penalty. Anasema ni mkwaju wa penalty. Tizama namna ambavyo alikwenda Adamu Uledi akachezewa ndivyo sivyo na Harun Liawatwa. Hiyo hapo alikwenda kumchezea ndivyo sivyo Adamu Uledi. Haya, Saliboko ameweka kambani, angalau bao la kufutia machozi. Ama tatu ilianza na moja. Darwesh Saliboko la kwanza, kocha Imani.
Dakika namba 10 Darwesh Saliboko anaipatia KMC goli moja mkwaju penalti.
Tizama Darwesh Saliboko alipeleka mbali sana, alitikisika tu Constantine Malimi mbali sana pale.
Mtibwa 3 KMC 0.
Penalti moja bora kweli kweli ambayo amekwenda kuiweka kambani. Constantine Malimi hakuhangaika nayo. Saidi Mkopi anaizungusha ndani kule, inarejeshwa mchezoni, wanakwenda kumaliza magani. Shaibu, kwa heri KMC. Kasim Shaibu Mayele anaandika chuma cha nne. Mashabiki wa Mtibwa Sugar wakichizika kwa furaha, KMC wanachapika. Tizama free kick ya Saidi Mkopi aliweka ndani ile, ukarejeshwa mchezoni, kajaribu kupiga hewa lakini Shaibu Kasim Akaukuta kwenye njia yake, akaumalizia kwenye kamba. Kasim Shaibu Msafiri Mayele, hiyo hapo akaimalizia kwenye kamba. Ismail Bombona inarejea tena ndani huko na gongo kule, akirama kabla chumba cha pili. Rashid Chambo, Rashid Chambo anajaribu kujitutumua kwamba mmetufunga, lakini na nyinyi cha moto mtakiona. Rashid Chambo, furaha itatoka wapi? Hiyo hapo walishindwa kuondoa. Rashid Chambo akaenda akapasia tu namna hii. Rashid Chambo akiandika bao lake la tatu. Alifunga dhidi ya Fountain Gate, anafunga tena na leo dhidi ya Mtibwa. Rashid Chambo akionyesha kwamba wapo pia kwenye mbio. Chelewa ile Eli Kayombo. Haya, nafasi nyingine tena kwa KMC kwa vipasi, nafasi Kayombo. Kayombo kana mda Uledi. Anasema ni offside. Anakataa. Line 1 Rubeti Robert Ruemeja kutoka Mwanza wanasema ni offside, lakini Adamu Uledi alishaweka kwenye kamba. Tizama mwenyewe kwenye macho ya nyama, iliwekwa ile. Tizama, ikapigwa vipas. Kayombo Eli aliyenyosha mkono kule alikuwa pamoja usawa na Adamu Uledi. Hey, ni offside. Ndio hivyo tena, lakini Constantine Mwalimu yuko chini. Darwesh Saliboko kwenda kushauriana na Tatu Malogo. Tatu anasemaje? Haya, ni bao. Tizama, shughuli ilianzia hapo. Tizama mpira ambao ulikuwa kupigwa ukawekwa vipas. Tizama hapo, hakuna offside kwa mtizamo wangu mimi. Hiyo hapo Eli Kayombo akachekecha akaiweka ndani. Adamu Uledi akaenda akaimalizia, lakini sisi tumefaidika na picha za marejeo.